Hivi ni lini? Machozi yalimtoka mfululizo kila alipojiuliza, hivi ni lini ataishi kwa furaha? Maisha yake yalionekana yameandamwa na nuksi na mikosi kede kede. Alizama kwenye dimbwi la mawazo mazito na masuala mengi mithili ya matone ya mvua, huku machozi yakimtoka bila kikomo. Kiukweli alikuwa ni mtu anayetilisha huruma. Ghafla sauti kali za honi ya gari zilimshtua na kumtoa kwenye dimbwi hilo la mateso. Alienuka na kufungua mlango akakutana na mama yake. Bila kujitambua alimkumbatia na kuzidisha kilio, huku akimwonyesha karatasi aliyoshikilia mkononi. Oh, Mungu wangu, umeachwa tena! Mama aliropokwa baada ya kuangalia karatasi iliyosomeka. Mimi Anwar Aftar nimekuacha talaka moja uliyekuwa mke wangu halali wa ndoa, bibie Sakina binti Juma. Kimetokea nini kwani? Mungu wangu, aibu gani hii? Nitaweka wapi uso wangu mimi kama mzazi? Mwanangu, ndoa ya nne hii, ya nne. Maneno hayo yalizidisha uchungu, hasira na huzuni kwa Sakina. Maskini Sakina. Mama alipata kazi ya ziada ya kumbembeleza binti yake. Basi binti yangu, tutaongea vizuri tukifika nyumbani. Nitampigia simu mume wako, tutamaliza tu haya. Usijali binti yangu, atakuja kukufata nyumbani. Kwa kusitasita, Sakina aliondoka na mama yake na kuiwacha nyumba aliyekuwa mume wake aliyempenda zaidi, Bwana Anwar Aftar. Ilikuwa ni miaka 2 na miezi 7 sasa tangu afunge ndoa na mume wake huyo. Basi safari ilianza ya kuelekea nyumbani, huku njia nzima akimkumbuka aliyekuwa mume wake na ahadi tele alizokuwa amemwekea kwamba hatakuja kumuacha na wala kumuumiza hata siku moja katika maisha yao yote ya ndoa. Ni kipi kilichosababisha Sakina aachike? Kwa nini ameachika ndoa zaidi ya moja? Kama alivyosema mama yake, ni ndoa ya nne hii ameachika. Kwa kufahamu yote haya na mengi yanayokuja, usiache kufuatilia simulizi hii tamu ndani ya 2hearts Online TV. Mwandishi na msimulizi wa hadithi hii ni mimi Rehema Shaibu Reybellah. Usisahau kusubscribe, comment, like na kushare. 2 Hearts Online TV, fursa kwa vijana.